Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na madrasa ya tiba asilia. Naam, leo naleta faida kwenu kwa mmea wa mbamia. Tujue faida ya mti huu kuanzia mizizi, majani na hata matunda yake ya bamia kama unavyoona hapa ya meza. Kwanza, faida mojawapo ya mmea huu wa mbamia ni tiba ya ugonjwa wa sukari. Kama we ni muhanga wa tatizo la ugonjwa wa sukari, basi cha kufanya chuma mabamia yake haya na uyakatekate vizuri. Kisha katakata katika chombo na unatia na maji. Ukishatia na maji unayahacha kwa muda, unayatikisa tikisa vizuri kabisa, alafu unatumia kunywa maji yake hayo. Utafanya hivyo kwa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 na kuendelea. Mambo yatakuwa mazuri kabisa. Ya kama bahati yako utaona maajabu ya mmea huu wa mbamia. Unaweza ukatumia ndani ya siku 7 mambo yakawa mazuri kabisa, au zaidi ya siku hizo. Ya pia mmea huu wa mbamia ni tiba ya vidonda vya tumbo. Unatakiwa uandae juisi ya bamia. Juisi yake unatakiwa uwe unakunywa moja mara mbili kwa muda wa siku 14, basi vidonda vya tumbo vitaondoka kwa uwezo wake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, aliumba mbingu na ardhi. Pia mti huu ni tiba ya kusagika kwa mifupa ya nyonga na magoti pamoja na maumivu ya nyonga. Chukua bamia, katakata, alafu unakuwa unakunywa supu. Katakata bamia hilo, lipike. Ukishalipika unakuwa unakunywa supu wa bamia hilo, au unaweza ukasonga kiugali ila kikawa kidogo mno, bamia ndo likawa tele kwa tele. Kama utafululiza mara kwa mara, basi utaona maajabu ya miti hii ya bamia kama unavyoona hapa pichani. Miti hii ya bamia ni mujarabu yenye nguvu, ni mujarabu na yenye nguvu zaidi. Pia bamia husaidia kupandisha CD4, husaidia kupandisha CD4 haswa pale unavyokula mara kwa mara. Pia huongeza uwezo la tendo la ndoa kwa akina baba wenye tatizo la kutofika kileleni au wale wanaozimika kati kati ya tendo, uume legelege au kushindwa kabisa, basi husaidia. Naam, pia bamia huongeza ute kwa kasi sana kwa wale kina dada au kina mama wasiopata ute unaostahili kuzuia michubuko katika zoezi la ndoa. Basi unapika tu kawaida unakunywa. Ya unapika tu kawaida unakuwa unakunywa mara kwa mara, mara kwa mara. Na kama hunayo we mwenyewe Ni mkulima, unaweza ukafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku hata 14, asubuhi na jioni, au unaweza ukatumia kama mboga, lakini bamia liwe lingi zaidi, kiugali kidogo. Pia mizizi wa bamia hutumika pia mzizi wa bamia kuondoa uchawi mwilini. Unachukua mzizi wake unauchoma, unachukua mzizi wake unachukua mizizi yake ambayo ni hapa shinani, basi unakuwa ukishaichoma alafu unalamba jivu lake. Utafanya hivyo kwa asubuhi, jioni kwa muda wa siku 7 hadi siku 14. Pia bamia huboresha uwezo wa macho kuona. Chanzo kizuri cha vitamini A. Unavyotumia bamia ni chanzo kizuri mno cha kupata vitamini A. Pia bamia husaidia kulainisha choo, husaidia kulainisha choo kwa haraka zaidi endapo utapendelea mara kwa mara kutumia. Bamia pia huimarisha mifupa, pia huongeza kinga dhidi ya magonjwa ya figo, saratani pamoja na pumu. Wenye matatizo haya, ugonjwa wa figo, saratani pamoja na pumu, unaweza ukatumia pia kula bamia mara kwa mara, itakuwezesha kuondoka na magonjwa hayo. Pia majani ya bamia ukayachukua ukayachoma kwenye moto, ukachukua yale majivu yake ukapaka kwenye ngozi au kidonda, ni tiba ya allergy kwenye ngozi. Allergy ni ule ugonjwa ambao unakuwa muwasho mwili mzima, unakuwa kama mtu aliyetembelewa na chafi, basi ugonjwa ule unaitwa ni allergy. Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa majani ya mbamia unatakiwa ambayo ni haya uyachukue uyachome. Ukishachoma ukiyamaliza, ndio tiba yake ugonjwa huo, ndio tiba yake ugonjwa huo unatumia kupaka kwenye ngozi. Unaweza ukatia ukachanganya na mafuta ya nazi ukatumia kupaka sehemu hizo, basi mambo yatakuwa sawa sawia. Pia husaidia sana kwa wakati mwanamke anayeelekea kujifungua. Bamia ni mzuri pia kwa afya yake na kumweka katika nyakati nzuri kwa wale wanawake wanaokaribia kujifungua. Kwa hiyo bamia sio ya kukosa kutumia kabisa kabisa. Ukiuona unaweza ukaudharau na ukaona kama nini kama nini, lakini una maajabu mno. Ila mimi nimekutajia faida chache, lakini nakutajia pia faida ya mwisho ambapo ndiyo tutaishia hapo, ili video isiwe ndefu sana na nikaja kuwachosha baadhi ya watu. Faida ya mwisho kwa mwanaume, kama mani yako nyepesi nyepesi sana, nyepesi nyepesi sana, maji maji sana, nyepesi nyepesi sana, laini laini, basi unatakiwa kula bamia hilo na karanga. Kula bamia na karanga, unaweza ukapika bamia na karanga, unaweza ukazichanganyia humo, basi ukatumia kula kwa asubuhi na jioni kwa muda wa hizo siku 7 hadi 14, mambo yatakuwa sawa sawia kabisa, kwani ni mujarabu na ina nguvu zaidi. Nimekupa faida takribani 14 za huu mmea wa mbamia. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, bali nasema asante, nawatakia asubuhi njema. Unaweza ukatoa maoni yako, ushauri zaidi juu ya somo hili. Kama kuna sehemu labda nimeyumba, unaruhusiwa kukosoa, pia kushare, like, comment. Asanteni sana.